Nilianguka ukawa umevunjika.
Ulianguka ukawa umevunjika.
Ndio.
Wapi?
Hapa kwenye kiungio.
Kiungio.
Ndio.
Unaamini Yesu anakuponya?
Ndio.
Umekuja na nani?
Na baba
Baba yuko wapi?
yule pale.
In Jesus name. Go! Go! Ninaamuru neno la Ezekiel 37:1-10 liingie kwenye mifupa. Liingie kwenye mifupa. Ninavua ili gonjwa. Mliokaa kwa sura ya kuharibika kwa mfupa, kwa sura ya kuvunjika kwa mfupa, ninapiga hiyo madhabahu wakati huu. Ninaamuru mfupa ungane na mfupa mwenzake. Chochote kilikuwa kifanye kazi na kianze kufanya kazi sasa, katika jina la Yesu. Kunja vidole, kunja, nyosha, kunja, toa hapo mkono, toa mkono hapo. Haya, pandisha juu, wasikuletee huzuni. Kuanzia sasa nimeuleta uzima. Niangalie, unasikia nini kwenye mkono sasa hivi?
Maumivu yameisha.
Yameisha. Hebu nyosha juu, hebu kunja, kunja, nyosha, kunja, nyosha, kunja, nyosha. Fanya hivi ninavyofanya. Fanya kitu ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Ulikuwa huwezi kufanya nini? Twende. Mimi nimekwambia huduma ni wito, si elimu. Hey!
Amete
Hey!
huyu Yesu ndio maana leo ninamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu leo. Oh, ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo ninamtukuza. Ametenda mema huyu Yesu.
Kwa jina la Yesu. Mama, niangalie, unaitwa nani?
Juliana, natokea hapo mgeni mgeni, nimesahau kidogo.
Unatokea wapi? Unakaa wapi?
Singida.
Unakaa Singida.
Eh,
Ulishakwenda kwa mganga wa kienyeji?
eh,
Kwenda kukufanyia nini?
kuwa naumwa, nina matatizo ya kuumwa, nina miaka kama 30.
Ndio. Walikufanyia nini?
Nilichanja mishale, wakanipaka dawa
Nisikilize. Mtoto wako wa kwanza yuko wapi?
Yuko Miatu, Miatu.
Yuko? Unajua anachopitia?
Ah, ndio,
Haujui anachopitia? Naomba nisikilize. Wakati ukiwa mjamzito na huyo mtoto wako, ulipita mahali pa makutano ya njia, mahali pa makutano ya njia.
ndio, ndio,
Wakati ukawa unapita, kuna kitu kilifanyika pale, kuna ibada ilifanyika pale.
ndio,
Ilipofanyika ile ibada pale, ukapita pale wewe.
ndio,
Ulipokanyaga pale, ukaanza kupatwa na ugonjwa kama wa kuvimba miguu.
ndio, ndio,
Umenielewa? Miguu ikavimba ukiwa mjamzito.
ndio,
Ukawa unatembea na ile hali, ukatembea na ile hali, huyo mtoto alikutesa sana.
ndio,
Na baada ya wewe kujifungua ule mtoto, ukapitia hali fulani ya magonjwa.
ndio.
Wakati tu umaliza kujifungua ule mtoto, haukukaa vizuri. Kuanzia hapo afya yako haikuimarika mpaka hivi leo tunavyoongea. Na hicho kifungo kiko ndani yako na ndicho kiko kwa mwanao kule. Kwa maisha yenu hayaruhusiwi kuvuka, yako njia panda. Naona makutano ya njia, kuna ya Iviza, alafu kuna nazi imevunjwa pale, alafu kuna irizi limezikwa njia panda, na waliweka kwa sababu yako wewe. Ulipokanyaga pale ukakamatwa wewe na uzao wako. Hicho ndicho ambacho kinakutesa wewe. Kwa hata kuzunguka zunguka na mambo mengine uliyoyafanya kwa mganga huyo huyo ambao ulienda, ndio huyo mtu alitoka hapo kuchukua hizo dawa akaja akazifukiza hapo njia panda. Go! Achia haraka in Jesus name. Go! Ni wakati wa kuachia umwili pamoja na uzao wake. Go! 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 Wakati wa kuachia maisha yake. Achia afya, achia mzaliwa wake wa kwanza. Nyosha mkono juu pale ulipo, sema ewe uchawi wa njia panda, ewe uchawi wa njia panda, simama usikae, simama usikae. Hii ni vita.
Sema, ewe uchawi wa njia panda, uliyeweka ndoa njia panda, uliyeweka afya njia panda, uliyeweka biashara njia panda, yeyuka haraka kwa jina la Yesu. Niangalie, simama sasa vizuri, niangalie. Pumua kwa nguvu, pumua kwa mdomo, tena tena tena. Niangalie sasa. Umesikia nini wakati nakuombea?
Uzito mwili, uzito kwenye mwili,
Umesikia nini? Ulisikia uzito. Sasa hivi unajisikiaje?
kama wepesi, alafu joto, joto, joto.
Una wepesi mkubwa sana. Eh? Kifungo kinaondoka. Hebu mpeni Yesu makofi mazuri. Pita pale madhabahuni. Sema, ee Bwana Yesu, okoa maisha yangu, okoa familia yangu. Tafuta sadaka, mtolee mzaliwa wako wa kwanza. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya kupitia mzaliwa wako wa kwanza. Na usipokiwahi haraka kwa njia ya sadaka, ni neema kubwa iko ndani. Unaelewa? Kuna kitu unakisikia huwa kinahama tumboni kinakuja huko. Kama mjamzito. Unasikia kinahama upande huu, kinakuja upande huu. Epuka kula vyakula ambavyo vijui. Unaelewa? Naona wamekutegeshea chakula. Wamekutegeshea chakula. Unaelewa? Kachukua mzao mzabibu. Sema, ee Bwana Yesu, niko mahali hapa mbele ya hii madhabahu. Pepo imanda kweli. Imanda wa kichawi, kwa heri. Go! Haya ni majira ya kuachia hii familia iwe huru. Ni majira ya kuachia ndugu zake wawe huru. Ni majira ya kuachia kizazi kiwe huru. Ni majira ya kuachia uchumi uwe huru. Ni majira ya kuachia heshima. Nikikuangalia nasikia huruma kubwa sana. Mungu akusaidie. Unaitwa nani?
David.
Unatokea wapi?
Njiro.
Unatokea Njiro. Mumeo yuko wapi?
Hayupo kazini.
Yupo kazini. Mungu amekupa neema kubwa, ingawaje watu hawaioni, ingawaje watu wanaichukulia hivyo wanavyoichukulia.
Amina.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukifanya kupitia uzao wako. Kupitia, ingawaje uzao wako kwa sasa ni mbovu mbovu, lakini Mungu anautengeneza. Mungu amekupa kitu ndani na akaweka kile kitakachozaliwa kwenye tumbo lako kuonekana bora, ingawaje wanadamu wamekiharibu, wamekuharibia uzao. Nyosha mkono juu. Iachiliwe ndoa, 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 iachiliwe, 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 iachiliwe ndoa, afya, uzao, uachiliwe, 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 uachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Fungua mikono yako yote, inua juu.